Na Mungu unasikiliza Baraka1 TV ikiwa ni majira ya saa 9 kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saa 10 majira ya Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and all in town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. Ewan, serikali ya ambayo imeweza kuwekwa na Corneille Nangaa, serikali ya wizi, ya vibaraka, serikali ya wauni, serikali ya wajinga ambayo inaabeba asilimia kubwa na Wanyarwanda ndio wanaongoza serikali hii. Hii naona kama ni aventure. Unaona bwana, hii ni aventure. Aventure ambayo Nangaa amefanya kwa kuweka hii serikali yake, na anawazia kwamba hii ndo itakwenda kusaidia batoto ya Goma. Bon, c'est vrai. Unajua raia mbele ya askari, mtu yuko na bunduki anakia kumempose, lazima tu atakupigia makofi, lazima. Unaona ile mitingi yenye ilifanyika Goma, unaona watu wengi wanakuja. Okay, sawa, watu walikuja, lakini hawakuja ku volonté yao. Unaona, hawakuja par leur volonté, walikuja juu ya kuogopa kwamba ukikutwa au kuenda matatizo ambayo yatakukumba yatakuwa ni makubwa zaidi, bora tu niende niepushe mihari. Unaona bwana. Sasa na kitu kingine, muvila Bukavu kuko message yenye iko na circuler, oh, watu wanakimbia, naona Bukavu iko sawa. Bukavu iko sawa na watu wako wanaendelea kufanya kazi zao vizuri, lakini kuna kitu kimoja kenye nilipenda, bamushi bwana bamu prevoya. Kuna etablissement moja tayari yeye maduka yake asha yasude. Unaona? Anasude mabutike zake zote, sudile moya nguvu juu ya kuevite nini pillage. Anajua kwamba Goma gisi walifanya na Bukavu pia watafanya hivyo, lakini unajidanganya tu, hawataingia Bukavu. Bukavu hawatafika. Gisi nilikwambia kule maeneo ya Nyabibwe wapi kule biko na kula cha mtemakuni bushushu kule mambo ni moto sana. Kwa hiyo kuingia Bukavu itakuwa ni nguvu, ni ngumu mno, hawezi ingia Bukavu. No, lakini wanasemaga usiku nini, vaut mieux ku prévenir que guérir. Heri kinga kuliko tiba. Gisi unajikinga kwanza hivyo ni sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tuweze kuwekana wazi na tuelewe nchi jinsi iko inakwenda na jinsi Corneille Nangaa iko nafanya aventure zake juu ya hii gouvernement yake yenye aliweza kuitoa. Wakongomani wengi walikuwa déçus après kusikia que Nangaa anaweka gouvernement yake, ba gouverneur, ba vice gouverneur, ba bourgmestre, even ba chef de quartier, ba administrateur, ba animateur mbalimbali. Hiyo yote ni kitu ambacho kisikuogopeshe sana. Kisikuogopeshe kwa sababu alifanya vile ili kutia pression. Unaona biko mpression. Na hii pression yenye biko nayo, biko naenda na vitu haraka haraka juu kuona koma balina kuattirer attention ya gouvernement iweze kunégocier nao. Ndio maana biko na vitu haraka haraka sana bana nommer hivi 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 hivi. Gouverneur mwenye iko nommé na chef de l'État anajulikana ni Kakule Somo Evariste, iko Beni. Unaona? Nord Kivu ni ya mkubwa. Butembo, Beni, wapi, Rutshuru, Masisi, sehemu zingine zote ziko mu province ya Nord Kivu. Unaona? Na kwa hiyo kama gouverneur iko Beni, iko na uwezo wa kucommander province yote. Ni sawa na president anatoka Kinshasa mais anakuwa iko Uvira ama iko Fizi, mais still ni president wa republique na nena commander republique.
Lakini yeye akaprécipiter kuanza kunommer ba gouverneur wake na ba vice gouverneur wake. Okay, ile sio tatizo kwa sababu ni kitu ambacho kimefanywa kinyume na taratibu na kitakwenda kuisha. Sasa hii ilifanya Wakongomani waweze kuwa na hisia tofauti sana, na kwa hisia zao tofauti sana wanasema nini juu ya hilo? Sikiliza huyu.
Jambo tena mtangazaji, nimeelewa ambavyo unasema maswali ni sawa na yuko sahihi. Je, tunaweza tukajiulize kuangalia sheria ya Kongo, constitution ya Kongo ina kipengele kinachosema ya kwamba anayeweza au anayekuwa na mamlaka ya kunommer au kuweka gouverneur ni president wa republique. Tuliona hapa venye ya Chirimwami alikufa hapa Goma, ilibidi pale Kinshasa wateue tena gouverneur mwenye atakuja kusimamia pale Goma. Kwa sababu ya nini? Waliweka hicho kwa sababu ni hiyo sheria ya nchi ya Kongo. Na kipindi sasa Goma imeshikwa, yule gouverneur hana tena nguvu za kuingia pale. Mbo tunakuja kuangalia Nangaa akinommer, akiweka gouverneur, tayari Nangaa iko président wa republique. Sasa hiyo republique ya Nangaa jina lake ni republique, ni nchi gani? Hapa kunakuwa ile agenda ambayo iko inafichwa, lakini lile jina lipo, lakini alijatangazwa. Na kama anashimika gouverneur, maana yake yeye président, je, hatangalia région moja tu? Maanake itakuwa na vijiji na itakuwa na mazone. Sasa zone zingine ziko wapi na région zingine zitakuwa wapi? Ni lazima sasa wafanye mashambulizi ya kukamata Bukavu, kushuka Uvira, kufika Fizi, kufika Mwenga, maana wadhibiti. Wakishadhibiti sasa ndio président yeye Nangaa anajitangaza. Hiyo hapa njoo mchezo au njoo siasa ambao ipo. Kwa sababu ya nini? Nangaa hana mamlaka ya kutangaza au ya kunommer gouverneur, na kama akinommer gouverneur, basi yeye yuko na ile wazifa ya président wa republique ambayo sisi hatujajua jina. Sasa ambacho naweza nikasema vita bado vitaendelea. Sasa ambacho naweza nikasema sasa kwa wakongomani wote, hiyo ni siasa ambayo président wetu anaijua na viongozi wengi, hata Vital Kamerhe anaijua, Azarias Ruberwa, hiyo yote wanaijua. Sasa wanaleta wale kama vile tuseme hizo zingine pays kama vile Afrika Kusini, tuseme Kenya, mbo Tanzania, Uganda, Burundi, Malawi, ni kama vile distraction ya watu kuona kwamba wako kwenye njia ya kufanya mapambano, lakini hawatapigana. Je, hivi tangia waingie wameshapigana sehemu gani kwenye vita na kwenye inji ngapi? Ni inji ngapi? Ni Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Somali pamoja na Afrika Kusini, nchi saba. Angalia nchi ya Rwanda ina waskari ngapi ambao wanazidisha hesabu ya hao watu. Utakuwa kuonekana pale kama vile wale wachezaji dame wanavyocheza dame. Kuna pia ambao unaweza kuona kama ina maske pale tu asimi itachezewa, lakini haitachezewa. Ingine itachezewa ni yenyewe inatoka mbali. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema watoto wa Kongo, Rwanda na mashariki ya Kongo kuanzia Goma mpaka kushuka huko chini, hiyo ni sehemu ya Rwanda kufuatana na makoro, na njoo sababu ya Président Felix pamoja na serikali yake kukataa kufunga mpaka. Jiulize, Burundi haijapigana na Rwanda lakini wanafunga mpaka. Kwa nini? Wanaona hakuna mawasiliano. Sasa nyinyi watoto wa Kongomani mumeshaelewa hicho. Hizo pei za Tanzania ambao mnasema na Burundi na Afrika Kusini na Malawi hawana nguvu katika nchi ya Kongo na hawana mamlaka ya kusema sisi tunakuja kusaidia funga mpaka wa Rwanda na Kongo. Ambao wanao mamlaka ni raia, population, pamoja na hao wazalendo. Waanze sasa kupiga vita kwanza rais mwenyewe, serikali, watuambie kwa nini wanashindwa kufunga mipaka. Sasa raia kama Wamaimai kweli wana nguvu, na hizo nchi ambazo nataja hapa, Afrika Kusini, Kenya na Burundi na Somalia na Malawi, kama kweli wanakuja kusaidia Wakongomani pamoja na wazalendo, najua ile frontier wanaweza wakaifunga, wanaweza kusaidia wazalendo kufunga ile frontier. Njoo sasa tuangalie kila ambacho serikali itasema, kwa sababu serikali itasema muache kufunga mpaka. Kumbe baba ndio mwenyewe anaweka hiyo, anaweka huru hapo, manake njoo baba tayari ameshapana nje pale. Tutaelewa kwa urahisi kabisa, sio kwa siasa tena, kwa urahisi. Ni kama vile vyenyewe niliwaambia mbele, baba yako wewe, mimi ndio Etienne Tshisekedi napambana na Felix na Paul Kagame. Halafu kwenye nyumba yangu watoto wameishaelewa, baba huyu mwenyewe unaleta huyu ni adui, hatutaki kumuona hapa, tufunge mlango. Lakini tena baba analeta yule mtu tu, tufunge mlango, kuna kitu. Na kwa hiyo Tshisekedi ameshatuuisha sana pamoja na Paul Kagame. Kwa hiyo ni wakati wa Kongomani kuwa macho, sio kusema sema Felix anasema nyie wote mshike arme mwanze kupigana. Hiyo ni maske, ni theatre tu yenyewe kunachezwa pale, kama vile bajasa jasa wanakuwa wanachezea pale Bukavu, ni maigizo tu. Kama sio maigizo, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wazalendo? Kwa nini nje ya Burundi? Kwa nini Tanzania? Kwa nini Afrika Kusini wasikwende kufunga mpaka? Kwa nini asiseme tunafunga mpaka? Kwa nini? Hiyo ni swali tu ya kuwauliza. Nimesema mengi, tunaumia sana sisi Wakongomani kuona vita ambavyo vinaendelea kwetu. Kuna watu ambao wako kwa Amerika, tunatamani kuwekeza kwetu lakini tunashindwa. Tunatamani kuishi katika nchi ya raha lakini hakuna. Hata Wanyarwanda M23 ni kuua tu. Kuna swali ambalo naweza nikasema, hao wote wa Azarias Ruberwa, hao wote kwa kabila Kabange, mwenye alisema sema njoo yuko Este. Wapi uendi Minembwe? Wapi kuna nyumba ambayo anajenga sema hiyo njoo nyumba ya urithi? Aweza akajenga kwa sababu anajua yeye ni mgeni. Na ndio maana unaona hapa kwetu hapa Amerika ambao tupo, Trump alisema ya kwamba mgeni hawezi akatawala nje, na hii ni kweli, kwa sababu akili zake zote zitakuwa wapi? Kwao. Na hakuna uraia wa kununua, kwa uraia wa kuuza, hapana. Uraia ni asili ya damu ya mtu. Sasa hicho Wakongomani wenyewe wameshatoka nje ya Kongo, hiyo wanakielewa. Na ndio maana utaona Mkongomani wowote mwenye anatoka hizo nchi za huko, ametoka mkimbizi, hawezi kauzishe sehemu yake kusema sema hapa huo nalima nipatie pesa, anakodesha, utakuwa na kodi kwa mwaka, unalima unatoa mavuno yako halafu unanilipa, au kwa mwaka utakuwa unanilipa hivyo na hivyo. Lakini Kongo yetu tayari mwenye anauzisha Kongo ni Felix, ni Tshilombo pamoja na serikali yake. Vitaro wote wanajua ni mchezo tu wenyewe wanatuchezea. Hata wabunge wenyewe washuka huko chini aseme mwambie watu waanze kupigana vita. Tutapigana vita na mpaka huku uhuru. Wanyarwanda wanatoka wanaingia wanakuwa kuuana tena wanarudia. Inawezekana kweli? Inawezekana. Mtu anakuja kwa watoto wako, unamwambia papa, huyu mtu anatokea hapa, tufunge mlango. Alafu unasema au mlango, hacha mlango huo wazi tu. Huko komplisi na yule kuja kuangamiza watoto wako.
Ukiachana na hii hapa, Gavana msaidizi ambaye mimi nishawahi kufanya affrontement naye ku réseaux sociaux, Willy Kamanzi, Willy Manzi, huyu jamaa ambaye uko unamuona ambaye nilimzungumzia pale saa 6. C'est un Canadien. Origine yake ni Rwanda, mwenye Rwanda ambaye iko na nationalité canadienne. Anaishi Canada. Lakini alikuwa ni sensibilisateur mkubwa sana wa M23 ku diaspora Canada, États-Unis. Na ile yote nilikuwa nawaambia kwamba watu kule biko wana mobiliser franga kila wakati. Unaona? Kila wakati biko na changa $100 kila mtu, kila mtu. Kila mwezi. Unaona récompense yenye anapewa. Donc hapa anapewa récompense. Anapewa shukrani bwana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Sasa wewe ndio vice gouverneur. Anapewa ile pale. Sasa swali langu ni kwamba huyu atasaidia bakongole kitu gani? Unaona hii dossier yenyewe iko hapa hii. Ndio ile dossier ya entourage ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Felix iko entouré na diaspora. Iko entouré na ba aventurier kutoka Belgique, France na bachache États-Unis. Venye familia zao zote ziko États-Unis. Ziko France, ziko Belgique. Habana souci yote na Congo. Kuma bikinginda kidogo biko na ma nationalité ya ile mainchi. Kwa hiyo wakati binanginda biko na plein droit ya kukimbia kwa nchi yao, na si ambako ni ba victime ba Congolais d'origine kabisa beja tuna na nationalité zingine tunaingia mushida. Donc M23 haina msaada wowote kwa Republique. M23 iko nasema ke haina ba Rwandais, mais voici les Rwandais benye biko nommé ku poste. Unaona bwana? M23 iko nadanganya, inawadanganya sana. Na watu wengi wanaanza kukata tamaa, wanakata tamaa kwa sababu ya uongo wa M23. Lakini ambacho niko nawaambia ukweli ndio huu hapa. Presque ya watu wote wenye balikuwa biko nommé biko na nationalité rwandaise. Unaona Nangaa bado hajajiprononcer. Na Nangaa kama iko na nomea ba watu, haiko ku volonté yake. Ukumbuke tu kwamba Nangaa pia naye ni kiduru sawa duru wengine. Unaona bwana? Un vrai Congolais kabisa hawezi kuwa na ile macomportement. Unaona? Hawezi kuwa na ile, donc anapata ile audace ya kusimama mbele ya Wakongole, anabangalia kumacho na anacheka. Kisha Bakongole nabo bagoma banajifanya kumchekesha, anaona ke banamfurahia. No. Watu hawamfurahii. Ni ile hauna jinsi. Kama kisa ni wanavyosemaga, adui wako muonyeshe tabasamu ili asiwe na mipango hasi dhidi yako. Ukimuonyesha tabasamu anakuona kwamba unamweza, kumbe ndani yako una jambo. Hawa watu wametufunza kuwa na siri ya moyo. Hawa watu wametufunza kujua jinsi ya kuua. Hawa watu wametufunza pia kuwa na roho mbaya. Kwa hiyo mkongomani wa sasa hivi haiko tena yule wa zamani. Anakuwa naye yuko na siri ya moyo. Anajua niko na huyu sasa hivi, kesho hiki kitatokea. Kwa hiyo kwa yote ambayo imefanyika Goma ni mambo ambayo hayawezi kuhalalishwa na Umoja wa Mataifa na East Africa Community na SADC. Donc walifanya tu aventure yao yenye itaisha dans peu de jours. Muda mfupi tu hapa, siku kadhaa, haya mambo yote yanakwenda kuisha na mtaona serikali jinsi itarudi kurécupérer maeneo yake. Antuka hii iko clair na iko wazi. Na nazoea kuongea hivi mara mingi kwamba serikali itarudi na itachukua maeneo yake yote na hawa waasi watakosa mahala pa kukimbilia.
Wale Wanyarwanda, jeshi la Rwanda watakimbilia Rwanda sababu ni kwao. Corneille Nangaa hataenda na Rwanda, atakuwa exilé wapi? Ataenda Europe. Najua kule ndio familia yake yote iko kule na lazima ataenda kule. Hawa wote wakina Bertrand Bisimwa, wakina Willy Ngoma wote watakuwa ni chambo. Na ni chambo tu. Wale vyote ni vyambo pale. Hawana chochote. Hata hiyo manomination zenye biko nafanya gisi nilikwambia. Haiko wando wako wananome. Oda iko inatoka Rwanda. Mpe mtu fulani, fasi fulani, mtu fulani hivi na hivi na hivi. Wale ndio wanajere pale. Donc ni maetiketi tu. Tukiachana na huyu vice gouverneur. Gouverneur mwenyewe sasa Bahati. Huyu jamaa aliweza kusadiki kwamba amekufa kipindi fulani hivi vita ya Rutshuru na nafikiria Rutshuru. Kwamba Bahati amepigwa, Colonel Bahati amekufa. Kumbe aliweza pata majeraha makubwa. Na wakati alikuwa evacué kwa hospital, akaenda kule, Mungu akamsaidia akapona. Of course ni mwanadamu. Na ndo amekuja kupewa nafasi ya ugavana. Ni Mnyarwanda. Unaona, ni Mnyarwanda. Et donc maposte zote zenye ziko pale Goma, batu ya Goma biko muhatari kubwa ya kuwa chini ya utumwa wa Mnyarwanda. Et ça c'est vrai, ni watumwa wa Wanyarwanda. Embu nikwambie kitu kingine.
Abakongomani bose abari hano mu nkambi hano hafi bose ni ugusubira iwabo. Abari mu makambi mu Buganda no mu Rwanda nabo bose tugiye kubashakira umutekano kugira basubire iwabo. Uyu mujyi wa hano urimo ibibazo bitatu. Icya mbere, hari prison yari irimo abicanyi bari bafungiwemo, abo baprisonniers, abo bicanyi bose barafunguwe bari hanze, baratorotse, leta yarabafunguye mbere yuko tugera hano. Hakaba Abazalendo, hakaba FDLR, hakaba abamercenaires, hakaba FARDC bakihishe mu mazu. Icya mbere tugiye gukora, tugiye gukorana n'inzego z'ibanze kugira abantu bose, tugiye gukorana n'inzego z'ibanze kugira aya mabandi yose tuyafate, kugira amabandi yose tuyafate, tuzanire abaturage bacu umutekano.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama jinsi nilivyowaambia imeweza kupata hamasa kubwa mpaka klabu ya kabumbu ya Paris Saint-Germain wameweza kufanya petition ambayo imerecolte plus ya 50,000 500,000 signature ambazo zinashinda place za mu stade ya Paris Saint-Germain. Kwa hiyo mashabiki wa Paris Saint-Germain zaidi ya wale wanataka nini Paris Saint-Germain ivute contrat ile ya Visit Rwanda kutokana na Rwanda jinsi iko ina envahir Congo na iko na massacre raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Hii ni moja kati ya victoire pia za RDC. Kwa hiyo polepole jinsi mambo iko inaenda, Congo itajiretrouver tu kwamba nchi yote inakuwa iko libérée. Et ça je vous assure que dans peu de jours hapa mambo iko naenda kubadilika. Antuka mambo iko naenda kubadilika na mtaona utofauti wa jeshi na utofauti wa raia jinsi mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo raia wote wa DRC wote wanahitajika kuwa kwa pamoja, wote kuungana kwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja, licha ya mapungufu ambayo serikali iko ina manifeste quelquefois, lakini ile haitafanya tuweze kuikana serikali yetu na tuambatane na magaidi. Nawaambia hivi kwa sababu nimekuwa niko naongea na watu wengi na naona jinsi watu wako wanakata tamaa. Na asante jinsi watu wako wanakata tamaa. Na ile kukata tamaa sio kutaka kwao, ni kuona jinsi serikali inatudecevoir. Unaona? Mpaka watu wanakata tamaa. Sasa ile haiko ndo solution. Mpaka watu wanasema Felix adémissionne. Felix anaanza kimbia. Felix, hatupigani juu ya Felix. Narudia tena. Hatupigani juu ya Felix. Mais tunapigana juu ya bulongo ya mababu zetu, bulongo yetu yenye balituachia. Unaona? Jean-Pierre Bemba alisema wakati iko Sud Ubangi.
Kilichomfanya yeye aingie mu rebellion ni nini? Aliingia mu rebellion juu ya kupigana na ile rebellion ya RCD yenye ilikuwa, kumbuka yeye alikuwa na MLC, alikuwa soutenu na Baugande, juu ya kupigana na ile rebellion ya RCD ya Banyarwanda wenye walikuwa na mvia kuchukua Bulongo, na of course waliweza kufanya ma affrontement mwa Kisangani kati ya UPDF na RDF. Unaona, huku UPDF ikiwa ngambo ya Jean Pierre Bemba na RDF ikiwa ngambo ya kina Azarias Ruberwa. Kwa hiyo waliweza kupigana pale wakaua watu wengi sana. Sasa Bemba anabambia kwamba mimi nilifanya rebellion juu ya kupigana na hawa babwana. Na hivi kisi wanakuya tena, tusibachie, tuungane wote kwa pamoja tuwapige. Ndio maana ile sensibilisation ya kurecruter ba jeunes iko inaendelea hivi, ba jeunes ba mingi biko wanajitolea kuungana na FARDC. So na hii yote ni kwa sababu ya kuweza kuimarisha vikosi vya FARDC. Tumsikize Bwana Jean Pierre Bemba.
Makambo ezoleka epa bandeko na biso ya Est, bozolanda yango. Pillage ya baminerais na biso, pillage. Moto akosa bino te. Tozobunda te contre Bacongolais, tozobunda contre baarmée rwandaise. Polele polele, c'est-à-dire tenue, équipement nyonso. Balingi babotola biso mabele na biso. Donc yango nalobi awa, ngai nabundaki, nasimaki mandoki mpona kolibérer mboka na biso na maboko kaka ya bango. Mbula 27, bango wana balingi babandela lisusu. Baye sikoyo kokota ntina niveau ya Goma, babotola biso Goma. Kokanisa te ke ezali mosika, parce que babandaka kaka boye, baye kokóma ti awa. Yango oyo, bandeko na ngai, peut-être na bambula wana tozalaki kolala, boyebaki te, boye koyeba yango nde nsima, ntango baza kobeta bafimbo na libumu. Moto akoki kosala matanga te, okoki kofungola monoko na yo te. Lelo naye koyebisa bino mpe kokebisa bino, bino bajeune. So nalobi bajeune, ezali bajeune oyo baza na 18 ans, ya se na 18 ans te, à partir ya 18 ans ntina likolo, 18. Bolandi, à partir ya wana, parce que na se mibeko ya leta niveau kokɔta na armée epekisi yango. Nde naye koloba awa, pas simplement mpo na Gemena. Message na ngai, il faut ekende partout esika nakoki kotanga bamboka wana. Si il faut nakoma kuna, nakokoma. Mais je crois qu'à partir ya message awa, na bakonzi mpe ya basoda ya région bazali awa, bayebi mitindo wana oyo epesami epai na bango. Mais naye nde koamplifier yango, kotinda volume na eloko wana. Toza na besoin sikoyo, biso nyonso tu bana Congo, il faut totelema. Naza na besoin ke awa, Sud Ubangi, Nord Ubangi, Mongala, Équateur, Tshuapa, bandeko, naye kosenga na bino lisusu.
Na asante sana ndugu mtazamaji, nasikitika kusema kwamba mambo ambayo yako yanaendelea kwa upande wangu yanatia huzuni sana, kuna kwenu vile vile yanatia huzuni, lakini tupeane moyo, nchi itakwenda kuwa sawa. Huyu alikuwa ni Jean Pierre Bemba, na sasa hivi tuishie kwanza hapa, ila tukumbuka kwamba operation yetu bado iko inaendelea. Kwa hiyo tunaungana wote kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tumia namba hizo hapo ambazo unaziona ili kuweza kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Yaani hapo hivyo tunawasiliana direct. Unaona? Direct, na mchango wako pia unahitajika. Hakuna kulala. Unaona bwana, hakuna kulala. Big up sana kwa wote. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Afrika Kusini, Mohamed Rajab pia Afrika Kusini, Kis Kandeze kutoka UK, Dafeza kutoka UK, pia Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Jedone Butoto Michigan USA, Kiza Salum, Mashaka Yamba kutoka Krono hiyo USA, pia namuona San Ramadhani kutoka Indiana USA, bila kusahau Elisha Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, wote hawa wakiwa vizuri sana na Baraka1 TV na wengine wote, nyinyi wote ndugu jamaa na marafiki wote, big up sana kwa nyinyi. Mko vizuri kweli kweli. Tukutane majira ya saa 12 tusikilize mitazamo yenu.